Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndiyo, Isaya Benson Mwakilembe.
Naam, swali ni moja. Burkina Faso ya Ibrahim Traore, captain huyu, unaiona wapi ndani ya miaka 10 baada ya kuwa pamoja na mengi aliyoyafanya, lakini haya mambo matatu kwanza ambayo nataka sasa ujaribu kuniambia ili niweze kuelewa vizuri. Jambo la kwanza ni wazee wetu hawa, kwa sababu kumbuke, vijana ni nguvu ya taifa, lakini wazee ni dira ya taifa. Wazee wetu hawa kuanzia umri wa miaka 60 huko na kuendelea kuwa ndani ya Burkina Faso hawatalipa bili ya maji wala umeme. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wana vyuo Mwandagasia, yaani manake hamna kukopeshwa hela hiyo. Sasa sijui mnaitaga sijui ni boom sijui ni kitu gani, hamna kukopeshwa pesa, lakini wale wanachuo wao watakuwa wanalipwa 500,000 kila mwezi mpaka hapo watakapoingia kwenye ajira zao.
Bumu.
Lakini jambo lingine la tatu, amesema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo huduma zote za wazazi kujifungua ndani ya Burkina Faso ni bure kabisa. Sasa swali langu ni je, Burkina Faso wewe kama mchambuzi ama mwalimu wa wachambuzi unaiona wapi Burkina Faso ndani ya miaka 10 chini ya Simba wa Afrika Captain Ibrahim Traore?
Mwalimu, miaka 10 ni miaka mingi sana. Miaka 10 ni miaka mingi sana kwa taifa la Burkina Faso, na niseme wazi kabisa kwamba mimi sioni Burkina Faso ya miaka 10.
Mhm.
Naiona Burkina Faso pengine ya sasa hivi na maisha ya baadaye, kwa sababu Burkina mabadiliko ambayo anayafanya kijana mdogo huyu Ibrahim Traore, kijana mdogo kabisa ambaye hata miaka 40 hana.
Eh.
Maana ni kwamba kwanza ni aibu kwa viongozi wetu wa Afrika ambao wamekaa madarakani miaka 20, miaka 30, miaka 40, wengine miaka 50 wameongoza wao na familia zao, lakini hakuna kitu cha maana ambacho wamekifanya ama hawajawahi hata siku moja kuwakumbuka tu hata wazee, kwa sababu kumbuka pia kuwakumbuka wazee sio jambo dogo.
Mm,
Kuwakumbuka wazee, mwalimu, sio jambo la dogo. Mataifa mengi sana yamewasahau wazee, mataifa mengi sana yamewatelekeza wazee.
mm,
Wazee wanaonekana kama vile wasumbufu, kama wanaonekana vile muda wao umeisha, kama wanaonekana vile hawana maana.
mm,
Sasa ukizingatia kwamba wazee hao wanakuwa ni wangapi, wanakuwa ni wachache sana.
yeah.
Ukiangalia kwa idadi ya wazee na vijana, wazee ni wachache mno katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kama Ibrahim Traore ameweza kuwakumbuka wazee, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kwamba anajitahidi kuchota baraka za wazee wote ndani ya Burkina Faso. Lakini pia hii inakuwa ni hamasa kwa wazee wote barani Afrika, kwa sababu kumbuka pia kama wazee wenzao wamekumbukwa, ni chachu pia mataifa mengine kuanza kujenga mazingira ya kuweza kuwakumbuka wazee wao.
Mm,
Jambo la msingi sana, kijana mdogo, kwa mtu ambaye ni mdogo miaka 30 anaweza akathubutu kuwakumbuka wazee ambao hata hawafahamu, kwa sababu kumbuka mwalimu, viongozi wengine wanaangalia familia zao, wanaangalia matumbo yao tu peke yake. Kwa hiyo jambo la wazee ni jambo ambalo hata wazungu wenyewe nasema wazungu wao wako tofauti, sisi yetu wao wanawakumbuka wazee kwenye matibabu, pengine kwenye swala zima la chakula, kwa swala zima la huduma mbalimbali.
mm,
Kwa nadhani ni jambo kubwa sana ambao wamelifanya Traore, ni jambo la kuigwa, sio la kupigwa makofi. Traore anatakiwa aigwe.
mm,
Unajua watu wengi wanakuwa wanampigia makofi Traore, anafanya vizuri, hapa Traore anatakiwa aigwe, yaani awe mfano wa kuigwa.
mm,
Na pia vile wote ambao kama unampenda Traore, kama unamkubali Traore, na wewe fanya kwa vitendo kama ambavyo yeye anavyofanya. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu niseme kwamba hilo ni jambo kubwa ambalo Traore anazidi kutufundisha.
mm, mm,
Kumbuka sasa hivi tuko darasani, viongozi wote wa Afrika wako darasani wanajifunza kutoka kwa Ibrahim Traore.
mm,
Lakini ukiachana na hilo, mwalimu, neno la Mungu, kwa sababu Traore huyu amekuwa yupo katika masikio ya watu tangu ameingia madarakani mwaka 2022 mpaka hivi tunavyozungumza.
mhm,
Huyu ni mzalendo. Ukisikia wazalendo ni huyu ni mzalendo kweli kweli. Na kiongozi huyu nadhani ni Thomas, tunasemaga hivi Mwakilembe kwamba watu wengine ambao wamekuwa wakifa wakiwa bado hawajakamilisha majukumu yao hapa duniani, lakini kama walikuwa wanaishi katika mema na katika utu, basi Mungu huwa anawapa nafasi ya watu wale kuzaliwa tena. Kwa hiyo Ibrahim Traore ni Thomas Sankara mtupu, ambaye ni Thomas Sankara ambaye hakuweza kukamilisha majukumu yake duniani, wakamuua wahuni.
mm,
Mungu amempa Thomas Sankara ya kuzaliwa tena. Kwa hiyo Traore ni Thomas Sankara ambaye amezaliwa tena.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni jambo la msingi. Lakini kubwa kuliko umeniambia swala zima la wanafunzi. Wanafunzi, elimu ndio kila kitu. Nadhani mwalimu neno la Mungu unamkumbuka kiongozi wetu Colonel Muammar Gaddafi.
Yeah.
Colonel Muammar Gaddafi wa Libya.
Mm.
Yeye alifanya makubwa zaidi. Nadhani pia Traore anafanya makubwa zaidi kuliko Gaddafi.
Mhm.
Atafanya makubwa zaidi kuliko hata aliyofanya Thomas Sankara. Atafanya makubwa zaidi kuliko hata mataifa mengi tu bara Afrika na dunia kwa ujumla. Tunakumbuka wanaofanya Traore hata Ulaya pia hawafanyi. Yako mataifa mengi tu Ulaya Mashariki hawafanyi wanaofanya Traore.
Ni kweli.
Kwa nadhani Mwakilembe ni kwamba ndio maana demokrasia ni kiini macho. Demokrasia imetokea viongozi ambao ni vibaka na vibaraka, lakini Traore ameshaelewa mitego ya watu wa magharibi, anaijua vizuri sana. Ndio maana alipopewa ofa ya kujenga misikiti akasema, sasa jamani, mimi bado nahitaji vyuo, nahitaji vyuo vikuu, nahitaji hospitali, nahitaji madaraja, nahitaji vitu, bado jamii yangu ina shida ya kutosha. Kwa kama unanisapoti mimi kama Traore, nisapoti kwanza kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Burkina Faso na mambo mengine yafuate. Kwa hiyo jambo la mikopo, jambo la kuwapa mshahara wanafunzi ni jambo la msingi, kwa sababu elimu ya chuo kikuu, sisi ambao tumefika chuo kikuu tunafahamu elimu ya chuo kikuu ni ngumu, mahitaji ni mengi mno, lakini mwisho wa siku unavyomkopesha mwanafunzi mkopo, kwamba mnakukopesha mkopo ukusaidie katika kusoma kwako, baada ya kumaliza chuo, mwisho wa siku ndio mwanafunzi uje umdai mkopo ule, unakuwa umemwongezea mzigo mzito.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tujifunze kutoka kwake. Tanzania na Afrika kwa ujumla, ama nchi nyingi wamekuwa wakiwakopesha wanafunzi mikopo, na mwanafunzi akimaliza chuo akipata ajira anaanza kudaiwa tena na serikali, unamuongezea mzigo, maisha magumu, ajira yenyewe hakuna, bado akiajiriwa unamuongezea mzigo wa kumdai deni. Yaani maana yake Mwakilembe ni kwamba ni shida tupu. Kwa hiyo tumshukuru sana Ibrahim Traore, ameendelea kutufundisha, ameendelea kutuweka darasani, tuendelee kujifunza kutoka kwake, kwamba badala ya wewe umsaidie mwanafunzi unamkopesha ili baadaye uje umdai tena kwa riba kubwa, unarudi kumwongezea umaskini.
Mm.
Ndio maana tuna wasomi wengi ambao ni maskini mwalimu.
Mm.
Tuna wasomi wengi wengi sana ambao ni maskini, wengi sana ambao ni maskini. Mtu kasoma lakini maskini kwa sababu wanaajiriwa, lakini pia kwa shida. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Umesema jambo lingine ni nini mwalimu?
Jambo lingine ni huduma za uzazi kwa wanaojifungua ni bure. Amefuta gharama zote ambazo walikuwa wanalipa, yaani ukitaka kujifungua na nini, kwa mazingira yako hivyo ni free.
Umenikumbusha mwalimu wetu, sio mwalimu wetu, namzungumzia ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwenyewe aliwahi kusema kwamba watu ni rasilimali, yaani nchi ili ipige hatua, nchi ili ipige hatua mwalimu, lazima iwe na rasilimali watu.
Eh. Na nikukumbushe pia na kijana wake ambaye tunamuita ni blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni Comrade John Joseph Magufuli, naye aliwahi kusema uzazi wa mpango msiufuate, zaeni zaeni, na serikali ipo imeweka mazingira mazuri. Ehe,
Sasa ukiwa unazungumzia hapo hapo, Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba ili nchi ipige hatua kiuchumi lazima iwe na rasilimali watu.
sawa.
Watu wa kwanza kabisa. Lakini ukiachia mbali hiyo, rudi kwa Mao Zedong, miaka ya nyuma kidogo, kipindi anaijenga China.
Mm.
Alijenga China na watu milioni 500 kuliko watu milioni 600. Akasema hii tufike mbali zaidi, bado sisi ni wachache.
Mhm.
Ili tufike mbali zaidi bado sisi ni wachache. Akaambia Wachina wote wazae watoto wanne wanne, watoto wanne wanne, ili kuwa na watu wengi zaidi.
Mm.
Kama nchi hamwezi kupiga hatua kama nyinyi ni wachache, mnahitaji nguvu kazi jeshini, mnahitaji nguvu kazi kwenye kilimo, mnahitaji nguvu kazi serikalini, mnahitaji nguvu ya kila nani. Yaani lazima kila sekta hiyo imekamilika na ina watu wa kutosha. Lakini nadhani ni jambo la msingi sana kwamba kuzaa ni baraka za Mwenyezi Mungu, na kuzaa ni baraka kweli kweli, mwalimu, neno la Mungu.
Mm. Mhm.
Isipokuwa wazungu wamekuja na mambo yao ya kishenzi ya kwamba kuzaa ni laana, kwamba kuzaa sio jambo jema.
Mm.
Kwa hiyo msizaliane sana, maana mkizaa sana mnakuja na mnaleta umasikini. Kwa mtu anayeamini kwamba kuzaa sana ni kuleta umasikini, ni mtu ambaye amepotoka, akili yake haiko sawa.
Mm.
Ni kwa nchi tu pekee ambayo haina mipango thabiti, mipango mikakati ya maendeleo, unaweza kaamini hivyo. Lakini kwa nchi ambayo ina mipango thabiti ya maendeleo, nchi ambayo imejipanga vizuri, watu wazaliane. Kwa hiyo Mwakilembe, niseme wazi kabisa kwamba Ibrahim Traore anatukumbusha mengi sana, anatukumbusha kuhusu akina Muammar Gaddafi ambao ukijifungua unapewa nyumba kali,
Mm.
Mm.
Unapewa gari kali, unapewa na milioni 200, karibia milioni 200 mpaka 800 ambazo kwa miaka yote 5 mpaka 10 ya kumlea mwanao, serikali inakulipa. Huyo alikuwa ni Muammar Gaddafi, mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah.
Umeona? Tena anatukumbusha machungu.
Mm.
Anatukumbusha maumivu, anatukumbusha machungu kwamba yaani Libya hiyo ilikuwa mtu akijifungua tu anapewa nyumba. Akishapewa nyumba anapewa gari ya usafiri, anapewa na milioni 800. Iko ni yaani hongera kwa kujifungua.
Mm.
Hongera kwa sababu kujifungua ni baraka za mwenye. Yaani moja sifa ya binadamu mwalimu ni kuzaliana. Moja ya sifa kubwa ya binadamu ni kuzaliana.
Mhm.
Hiyo ndio sifa kubwa ya binadamu ni kuzaliana. Kwa hiyo Traore kama amesema kwamba watu wazaliane na wazazi wasilipe chochote hospitalini, ni kwamba anahamasisha uzalishaji, anahamasisha watu wazaliane ili taifa liwe na nguvu. Taifa ambalo halina watu ni taifa gani hilo, mwalimu? Neno la Mungu. Na kwa sababu Traore ana mipango mikubwa ya kiuchumi, anataka ifikishe ile nchi mbali, anawahitaji watu.
Yeah.
Anahitaji vijana wengi wenye nguvu. Kaya na mipango, kumbuka kwenye vyuo Traore ameleta mabadiliko vyuoni, kama mabadiliko kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye umeme, anawahitaji watu ambao watasimama na ile taifa.
Eh.
Anahitaji kizazi kipya chenye ambacho kitakuja ambacho hakitakuwa na stress ya watu wa magharibi. Kwa hiyo nadhani wanaozaliwa kipindi hiki cha Ibrahim Traore na Burkina Faso ni watu ambao wana bahati sana, kwa sababu wanazaliwa kipindi ambacho nchi inaongozwa na mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Unajua Makelele, Traore ametumwa na Mungu.
Mm. Ndio.
Kuna wale viongozi ambao wanasema huyu kachaguliwa na Mwenyezi Mungu, Traore hajachaguliwa na Mwenyezi Mungu, yule ametumwa na Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Yaani Traore tofauti na viongozi wengine wote. Kumbuka mwalimu, nilikuwa naangalia siku moja, kumbe Traore amelima mpaka mananasi bwana.
Aise.
Mpaka nanasi amelima. Mpaka nanasi. Juzi nilikuwa naona ameenda sehemu fulani na kucheza mpira kidogo kwa support vijana.
Eh.
Hii ni ishara ya kwamba ile nchi iko huru. Hii ni ishara kwamba ile nchi inapendwa, yaani Traore anakubalika na wazee mpaka na yaani sio na wazee, anakubalika na wazee, yaani kuanzia watoto wadogo mpaka kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, sio miaka ya nyuma, niseme tu Kim Jong Un Kiduku.
Ehe. Yeah.
Japo yeye style yake ni tofauti na Traore, lakini Kiduku naye ni mzalendo kwa nchi yake.
Mhm.
Traore naye ni mzalendo kwa nchi yake. Watu wawili, watu wako tofauti hawa. Kiduku naye ilifika hatua Kiduku mpaka watoto wadogo wanamkimbilia, wakimwona, yaani wanakimbizana, wanamkimbilia, wamuone tu, wamkumbatie tu, sababu Kiduku wameifunga ile nchi. Huku nyinyi mnaona kama vile Korea imefungwa, Korea nchi maskini, Korea hapana, Korea haijafungwa. Korea ni nchi ambayo wameamua kuishi vile wanavyotaka wao, kufuata maisha yao.
Mm.
Traore anaamua kuifanya Burkina Faso iwe tofauti na nchi zingine za Afrika. Ni kana kwamba tunavyozungumzia Burkina Faso kama vile nchi ambayo si iko wapi, kumbe ipo katika hali hii hii ambayo tunaikanyaga hapa.
Mm.
Burkina Faso iko hapa hapa Afrika, ndio inafanya maajabu. Ndio maana dunia ipo kimya. Umesikia Umoja wa Ulaya unaweka shida Traore?
Hamna.
Umesikia Umoja wa Ulaya unamnyeshea kidole Traore?
Hapana.
Umesikia Marekani wanamnyeshea kidole Traore?
Hapana.
Umesikia Marekani amewekea vikwazo Burkina Faso?
Mm-mm.
Umesikia umoja, umesikia vikwazo vyovyote vile kwa Traore vikubwa?
Mm-mm.
Unasikia vita vya kiuchumi dhidi ya Traore?
Hapana.
Kwa sababu Traore amenyooka mwalimu. Yule amenyooka kama rula.
Eh.
Amenyooka kama rula.
Eh.
Umeona? Sasa mtu ambaye anampigia kelele Traore tu umechanganyikiwa, isipokuwa ni kwamba amemdhibiti Urusi. Vita vikubwa vya Traore ni na Urusi, sio na Umoja wa Ulaya.
Eh.
No, sio Urusi. Vita vikubwa vya Traore ni na Ufaransa.
Ufaransa, yes.
Ufaransa ndio adui mkubwa wa Traore.
Mhm.
Wao amefukuza wauni, amesafisha wauni, amesafisha vibaka.
Eh.
Makelele natamani sana niende nikaangalie nini inaitwa nini ile tume ya ukaguzi ya Burkina Faso ikoje. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Lakini tuendelee kuomba na sisi pengine siku za usoni tutampata Ibrahim Traore.
Haya.
Tuendelee kuomba sana mwalimu, neno la Mungu.
Sawa.